Na huyu Mama Betty Maina, huyu Betty ya sawa, huyu ni two term, huyu ni kama William Ruto ni two term. Huyu Betty anatosha, atoshi? Fire si fire, noma si noma. Wacha nione wale wanasema Betty, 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 Betty. Hey. Ni fire, ni fire. Na hao waheshimiwa wako hapa jamani, wanatosha. Mumeona leader of majority huyu Kimani Ichung'wah. Ichung'wah ni fire si fire? Anatosha atoshi? Wacha nione salamu ya Kimani Ichung'wah jameni. Mumeona Waziri Kabogo? Mumeona Waziri Kabogo? Ni Kabogo ama ni Mbogo? Ni Kabogo kana ni Mbogo? Anatosha atoshi? Wacha nione salamu ya Waziri Kabogo jameni. Na nimeona hapa Murang'a hakuna story mingi. Nyinyi ni kama mumeamua. Serikali ni hii ama ni nyingine? Hii ndio serikali ama kuna ingine jameni? Hii ndio serikali hii ya William Ruto, na mimi nikiwa pale. Hii ndio serikali ambaye Mary wa Maua ako ndani na Betty Maina wako ndani na ule Kihungi wa Kangema na ule huo Dr. Mugo na Veronica Maina na Sabina Chege na viongozi wote wa Murang'a. Wacha nione wale wanasema hii ndio serikali jameni. So nikiona rais nimwambie ni two term. Nikiona rais nimwambie Murang'a imesema two term. Ni two term si two term? Ya ukweli kana ni maeni? Neguo kana ni maeni? Nema. Wacha nione wale wanasema two term imefika hapa Murang'a jameni. Asanteni sana. Wacha nichukue nafasi hii kuongea mambo machache ndio tuendelee na ile kazi ambayo imetuleta hapa, kwa sababu leo tuko hapa kuunga mkono vikundi vya akina mama na wanabiashara wadogo wadogo huku mashinani Maragua. Na kuna watu huko Nairobi ambao wameshiba, wanajaribu kusema ya kwamba hakuna haja ya kusaidia vikundi huku mashinani, ati hii vikundi havihitaji pesa yoyote. Ni kweli si kweli? Mnahitaji msaada, mnahitaji viongozi wenu kuwasaidia ndio mpanue biashara zenu. Ule ako na stoko ya 2,000 afikishe 4,000, ule ako na stoko ya 5,000 afikishe 10,000. Kwa hivyo hiyo empowerment program ni nzuri ama si nzuri? Iendelee isiendelee? Tuendelee na empowerment, tuendelee na empowerment. Wacha nione wale wanaunga mkono empowerment jameni. Unajua mwenye amelala ameshiba ajui mambo ya mwenye amelala na njaa. Niguo kana teguo? Niguo andũ aitũ, si ni kweli jameni? Kwa hivyo hii empowerment ni ya kusaidia vikundi ambavyo viko huku mashinani, na tuko hapa kwa mwaliko wa vikundi hivyo, hatujajialika sisi wenyewe, na ule hataki ni sawa sawa. Sisi tunaamini support yoyote kwa mwananchi ni lazima tukue pale, tusimame na wananchi saa hii, sio kesho, sio kesho kutwa, saa hii leo, wakati hakuna campaign, wakati hakuna uchaguzi. Sasa ndio wakati wa kusimama na wananchi. Ni sasa ama si sasa? Si ni sasa hivi jameni? Wangapi wanasema tusimame na wananchi jameni? Kwa hivyo hiyo ndio kazi imetuleta hapa, lakini tukiwa hapa vile vile, mumesikia mbunge wetu Mary wa Maua ametuambia vile tunakazana mambo ya kuleta maendeleo kwa wananchi huku mashinani. Umesikia mambo ya barabara ambayo imekuwa shida kwa muda mrefu, na nimesikia ile mambo Mheshimiwa Mary Wa Maua amesema ya zile barabara ambazo zimebaki. Kwanza hii barabara yetu kuu ya kutoka Kenol Sagana kwenda Marwa ambayo ilitusaidia kupata 20 kilometers za kuingia huku mashinani na ambaye sasa imekamilika, na ile imebaki sasa ni mambo ya kujenga daraja, foot bridges, ndio tuweze kumaliza maneno ya ajali za barabarani. Na hiyo ndio amri yenu kwa serikali yenu, kweli si kweli? Si umesema serikali ijenge footbridge? Tujenge daraja ya kuvukia kule juu hapa Kenol, na hii barabara yote tuweke footbridge ndio watoto wetu wasiumie. Hiyo amri ambayo mmetoa kupitia kwa mheshimiwa wetu hapa wa Maua, hiyo amri inapelekea rais ili tuharakishe. Na mimi nataka niwahakikishie tutajenga hizo footbridge, ndio wakati tutakuja kuomba hapa kura tuwe na projects ambazo tutakuwa tumekamilisha wakati huo. Kweli si kweli? Mumesikia Mheshimiwa wa Maua amesema vile vile, yeye na Mheshimiwa Betty tuliwatuma hapa last week. Rais aliwatuma hapa last week kuleta contractor ya Mchina, ule Mchina ambaye alikuwa amepotea kwa sababu barabara ilikuwa haina pesa. Sasa tumemlipa na sasa amerudi ground ili atukamilishie barabara hiyo ya Ishawaki kwenda Gikomora. Tuendelee tusiendelee? So mmesikia waheshimiwa wamesema contractor mwenyewe alirudi na they presented the contractor to the public last week. Actually I think ni Jumatatu. Kwa hivyo tunataka hiyo barabara isonge haraka haraka, ijengwe, imalizike kabla ya uchaguzi. Ama namna gani watu ya Maragua? Ama namna gani jameni? Vile vile iko barabara ingine tuliahidi, na mimi nilikuwa hapa wakati rais alikuwa anatoa ahadi ya barabara ya kutoka kwa Dhamaki pale Wadhamaki kwenda Bombo. Na wakati advertisement ya kujenga hiyo barabara ilitoka, ilikuwa na kilomita tu kidogo 2, na rais akaamrisha hiyo advertisement ikiwa cancelled, to advertise upya barabara nzima kilomita 16 ya kuunganisha Bombo kwenda pale chini kwa Wadhamaki. Mimi vile vile niwahakikishie kama naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya ya kwamba vile vile tutaijenga na kuikamilisha hiyo barabara. Tuendelee tusiendelee jameni? Tuendelee namna hiyo. Jambo la pili, tunakazana kuboresha mambo ya kilimo. Mnajua mahali tumefikisha mambo ya kahawa ambayo ilikuwa inatoa shilingi 50, shilingi 60 kwa mkulima kwa kilo. Sasa kahawa 110, 120, 130, 140, 150. Tunakazana kuboresha bei ya maziwa, bado haijafika mahali tungetaka ifike. Tulikuta 33 shillings, sasa imeanza kufika 45, 50, na tunataka isonge mbele hata zaidi. Mambo ya majani chai vile vile. Kwa hivyo mambo ya kilimo ni mambo muhimu katika ajenda ya hii serikali. Jambo la tatu ambao tunasukuma kama kazi ya serikali ni kujengea akina mama wetu na wanabiashara wadogo wadogo masoko ya kisasa ya kufanyia biashara mahali kuna heshima, mahali hawapigwi na jua ama mvua ama vumbi. Na hapa Maragua constituency tumeshaanza tayari ujenzi wa soko yetu ya Sabasaba, na vile vile tuko mbioni, katika wiki chache zijazo tutaanza ile ya Shombe, na vile vile tutaanza ujenzi wa soko kuu ya Maragua. Kwa hivyo tuko na program ya kujenga masoko ili kuhakikisha kwamba wanabiashara wako na mahali Pazuri pa kufanya biashara, iko na mahali pa kuuza. Hiyo soko vile vile iko na mother's room kwa akina mama ambao wako na watoto wadogo, wawe na mahali pa kunyonyeshea watoto wakifanya kazi pale sokoni. Si mtoto ni baraka jameni? Si mtoto ni baraka jameni? Akina mama hoye! Kwa hivyo tumesema sasa, ukiwa na mtoto mdogo sio lazima ukae nyumbani, unaweza endelea na biashara. Tunajenga soko, na hiyo soko iko na chumba maalum cha wale akina mama wako na watoto wadogo wanyonyeshee watoto wao. Vile vile katika hiyo masoko tunaweka laboratory ya ICT, ICT hub kwa vijana wetu. Tuweke kompyuta 100 za serikali, mtandao wa serikali, vijana wetu waende pale watafute ajira ya mtandao na watafute pia biashara ya kisasa ambayo inaitwa e-commerce. Vijana wanaelewa. Bora vijana wapate kompyuta na internet. Iko biashara mtandaoni na iko biashara ambayo inafanywa pia kwa kompyuta na internet. Na ule waziri anasimamia ujenzi wa computer labs na mahali ya vijana kufanyia biashara kwa kompyuta, huyo waziri ni kijana yetu Mheshimiwa Kabogo ambaye tuko naye hapa. Kabogo anatosha, atoshi? Kabogo ni fire, si fire? Tunaendelea vile vile katika kazi ingine ya kujengea wananchi manyumba ya bei nafuu. Kuna moja inaendelea pale Makuyu, kuna ingine inaendelea hapa Kabati, na kuna affordable housing projects nyingi ambazo tunaleta, na hiyo project vile vile inasaidia kujengea polisi wetu manyumba ya kuishi, na already rais ameagiza PS ambaye ni PS wa housing na PS wa security watakuwa hapa Murang'a next Friday ili kuanzisha ujenzi wa manyumba ya polisi yetu hapa Kenol na pale Makuyu. Vile vile kwa vyuo technical institutes ama TTIs, hiyo pesa ya housing fund tunatumia vile vile kuwajengea hostels za kuishi, na vile mheshimiwa amesema, rais ameamuru Maragua mjengewe KMTC, na hiyo KMTC process iko on the way, na amesema Waziri Alice Wahome na PS Hinga na Wamaua ndio wanaharakisha hiyo kazi. Mimi nikirudi ofisini Jumatatu naenda kukumbusha Waziri Wahome aharakishe KMTC ya Maragua. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee na hiyo kazi. Jambo la tano ni mambo ya stima. Stima haitoshi hapa Maragua, niguo kana tiguo? Niguo kana tiguo? Na sio Maragua peke yake, hii Murang'a kuna sehemu nyingi hazina stima. Projects zile rais ameanzisha hapa ambazo zinaendelea za kuunganisha manyumba ya watu wetu na stima hapa Murang'a County peke yake ni projects za shilingi bilioni 1.1. Na kati ya hiyo pesa ambayo rais ameagiza ikuje hapa Murang'a kumalizia maneno ya stima, out of the 1.1 billion shillings, hapa Maragua muko na milioni 150. Hiyo 1.1 billion shillings in Murang'a County ni ya kuunganisha jamii ama manyumba 16,000 hapa Murang'a. Na kwa hiyo pesa 150 million hapa Maragua itaunganisha jamii ama manyumba 1,500. Lakini kwa sababu mimi najua mimi ni jirani yenu hapa, Mimi napitia hapa kila wikendi nikienda nyumbani, na napitia hapa kila Sunday nikirudi. Sasa naelewa maneno ya Maragua kidogo, kwa sababu mimi napitia hapa. Hiyo pesa ya stima 150 million for 1,500 homes is not enough for Maragua. Hiyo pesa haitoshi. Hiyo pesa haitoshi. Najua kuna sehemu huko Maragua bado stima haijafika kwa manyumba yetu. Kweli si kweli? Si mimi napitia hapa kila siku. Naendea hapa, napita, naenda Makoyo, naenda Kambiti, mpaka Wadhamaki huko. Najua hii area vile iko. Na saa ingine naingianga mashinani mashinani huko Maragua. Mimi nawauliza, mnanituma mimi na Wamaua na Betty twende tutafute rais aongeze hiyo pesa ya stima. Hiyo 150 million iongezwe. Pesa ya Maragua 150 million ya stima iongezwe kutoka 150 million mpaka 300 million. Mnanituma niende nitafute hiyo pesa tukiwa na Wamaua na Betty na Veronica Maina na Sabina Wanjiru na Dr. Mugo na Kihongi, tuongeze pesa ama tuachane nayo? Sio ndio kazi ya Deputy President ya kusukuma maneno ya stima, maneno ya barabara, maneno ya daraja, maneno ya maji? Niendelee kusukuma hiyo kazi? Niendelee kuwatetea mupate maendeleo, muongezewe pesa ya maendeleo? Ama mnataka Deputy President wa kuleta uchochezi hapa na kimbelembele, lakini hakuna maendeleo? Nikaongeze hiyo pesa? Niongeze nisiongeze? So Wamaua, Betty na timu yote ya Murang'a mmesikia. Kina Veronica na kina Sabina, twende, nitawafanyia appointment next week. Twende kwa rais aongezee watu yetu stima. Si namna hiyo jameni? Jambo la sita ni mambo mnajua hapa Murang'a tuko na viwanda viwili ambavyo vinaendelea kujengwa saa hii. Ile inaitwa County Aggregation and Industrial Park na Special Economic Zone. Moja iko pale Makenji, ile ingine ni ya hapa Del Monte. Special Economic Zone pale Del Monte na ile ingine County Aggregation and Industrial Park pale Makenji. Hiyo viwanda ikikamilika, na mimi naona already tuko kama 20% for KAIP, 30% for the Special Economic Zone. Na budget ya mwaka huu tumeongeza pesa ya kukamilisha hiyo County Aggregation Industrial Park, tumeongeza 150 million, na hiyo Special Economic Zone, hiyo Special Economic Zone ya Del Monte tumeongeza 500 million katika budget ya mwaka huu. Ikikamilika itaongeza idadi ya vijana ambao watapata kazi kutoka hapa Murang'a. Lakini tukingojea County Aggregation and Industrial Park imalizike, tukingojea Special Economic Zone imalizike, ndio viwanda vikuje, vijana wetu wapate kazi. Kuna ile kazi tayari tumeanza kutafutia vijana wale wangetaka kazi. Mnajua kuanzia mwaka huu tumerudisha ile program ilikuwa imesimamishwa kwa sababu ya ukosefu ya pesa, ilikuwa inaitwa Kazi Mtaani. Sasa Kazi Mtaani ambayo tunaita Climate Works imerudi kuanzia mwezi huu, ndio vijana wetu wapate kazi, na zaidi ya vijana Kenya, zaidi ya vijana 200,000 watapata kazi kuanzia mwaka huu kupitia Kazi Mtaani, na itakuwa program kwa kila county na kila sub county katika taifa letu la Kenya. Tuendelee na Kazi Mtaani, vijana wetu wapate kazi. Hii program ya ujenzi wa manyumba ya bei nafuu na ujenzi wa masoko imetusaidia pia kuongeza ajira pale Makuyu, na hiyo program tunaanza hapa Kenol. Hizo program zote za manyumba ya bei nafuu na Mambo ya masoko imetuajiria vijana wengi kama mafundi wa mbao, mafundi wa stima, wa mawe, mafundi wa kila aina, na pia tuko na engineers, architects, quantity surveyors, na iko vijana wameajiriwa kusaidia mafundi pale kama watu wa mkono. And already over 300,000 young people across Kenya are earning their living through the affordable housing and market construction program. Tukiongezea idadi ambayo tunaleta kupitia Kazi Mtaani Climate Works, tutakuwa na vijana wengi ambao watakuwa na kazi, na wale wengine tunawatafutia kupitia program ya Kazi Majuu, ambayo wale vijana wanapata kazi kule nje ya nchi, tunawasaidia ili ile kazi isipotee. Na rais amesema kama kijana amepata kazi ng'ambo na hana pesa ya kuchukua passport, hana pesa ya medical exam, hana pesa ya air ticket, alipiwe hiyo gharama na Youth Enterprise Fund kama loan, atarudisha siku ile akianza kufanya kazi huko ng'ambo. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee na kazi majuu, na kazi mtaani, na kazi kwa mjengo, na kuajiri madaktari. Si mnajua William Ruto ndiye ameajiri wahudumu wa afya CHPs 110,000, na hiyo mashine wanakuja kupima naye pressure nyumbani, hiyo mashine wanakuja naye nyumbani kukupima pressure, kukupima sukari. Hiyo mashine all CHPs imenunuliwa na serikali ya kitaifa ambayo inaongozwa na Mheshimiwa William Ruto. Mnajua hapo awali tulikuwa tunaandika walimu wachache, lakini sasa idadi ya walimu imeongezeka. Hapo awali tulikuwa tunaajiri walimu 5,000 kila mwaka, lakini in the last 2 years tunakuwa tunaajiri zaidi ya walimu 76,000 katika miaka miwili ambayo imepita. Disemba tutaongeza idadi ingine ya walimu 24,000 ndio walimu wafike 100,000 wale wameajiriwa na hii serikali kwa muda wa miaka 3. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee na wera. Wera warie. Tufanye kazi jameni. Tusukume maendeleo ya taifa, kutafutia vijana ajira, kujenga mabarabara, kufikisha stima manyumbani, kuongeza miradi ya maji. Si mnajua hapa Maragua kuna project ambayo imeendelea hapa, iko karibu kumalizika, ya Kambiti Makoyo, Kambiti Makoyo Ridge, Kambiti Irrigation Project. Sio imefanywa na hii serikali jameni? Tuendelee kuweka maji mahali bado haijafika. So that is our focus as government. Jambo la saba ni mambo ya afya. Mnajua ya kwamba hapo awali NHIF haingekubali ukuwe na bima ya afya kama hauna kazi ya kuajiriwa ama hauna mapato ya kila wakati. You had to have a payslip or a reliable business to have a medical insurance. Serikali imekuja na mfumo mpya wa afya wa kila mwananchi, awe ako na kazi ama hana kazi, awe ako na biashara ana biashara, lazima kila mwananchi awe na bima ya afya. Na wakati naongea kufikia sasa, Wakenya milioni 24.8 already wamejiandikisha kwa program ya SHA. I think by Monday tutafikisha 25 million Kenyans registered by SHA. Hiyo ni karibu nusu, hiyo ni karibu nusu ya watu wote wa taifa la Kenya. By Monday, Tuesday will be 25 million registered under SHA. Na aim yetu ni kusongesha hiyo registration mpaka tufikishe 55 million Kenyans wawe na kadi ya matibabu jameni. Kwa sababu hapo nyuma Wakenya wengi hawakuwa na kadi ya matibabu, walikuwa wanatumia pesa yao. Kwa hivyo hiyo program Hata ile matatizo inaonekana kidogo kidogo, we will fine tune, tutatatua matatizo yoyote ili tuhakikishe hiyo program ya SHA, ya bima ya afya, inasaidia wananchi wa Jamhuri ya Kenya wapate matibabu huku mashinani. Kwa hivyo ukisikia tukisema two term, two term, two term, sio tu maneno tu ya two term ya kuongea. Tungetaka, kwa sababu one term imefikisha Wakenya 25 million kwa SHA, two term tutoe 25 million tufikishe 55 million. Tuendelee tusiendelee? Manyumba ambayo yako na stima already Kenya, sasa tumesongesha, tulikuta 8 million Kenyans ndio nyumba zao zilikuwa, ama 8 million households, manyumba milioni 8 ndio yalikuwa na stima Kenya wakati William Ruto anakuwa rais. Tumesongesha from 8 million imefika 10.6 million households. Na tukisema two term, tunataka sasa, kwa sababu tumetoa 8 million ikafika 10.6 million, na manyumba yote ya Kenya ni 15.6 million. Tunataka sasa tutoe mahali hiko 10.5, 10.6 tufikishe 15.6 million, kila Mkenya akuwe na stima. Kwa hivyo two term ni kila Mkenya awe na stima. Sijui kama tunaelewana. Two term ni kila Mkenya akuwe na nini? Two term ni kila Mkenya akuwe na maji. Two term tukamilishe barabara zetu. Two term kila mtu awe na bima ya afya. Two term vijana wapate kazi. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee namna hiyo. Nikisema harambee mnasema two term. Harambee. Harambee. Wacha nione wale wanasema tuendelee na two term jameni. So hiyo ndio kazi ambayo tuko nayo. Na mimi nataka niwaulize watu wa Murang'a, watu ya Maragua, watu wa Central, mimi nawaomba kwa heshima, hata kama tuko na siasa mrengo huu mrengo ule, mimi nawaomba kwa heshima, hiyo siasa yetu tuifanye kwa njia ya amani. Iwe ni siasa ya kushindana na ajenda ya kusaidia wananchi. Tushindane ni nani ako na ajenda bora zaidi ya mwingine ya kufanya kazi ya maendeleo, lakini tusiweke vita na fujo na uharibifu wa mali katika siasa zetu, kwa sababu kwa mara ya kwanza mimi nimeona siasa hata wakati wa mzee Moi, hii Central, Kenneth Matiba alikuwa anataka kuwa rais, Mwai Kibaki alikuwa anataka kuwa rais 1992. Na mimi nilikuwa mtu mzima, nilikuwa na kura. Siku ile ya 92 Matiba ako pale, Kibaki ako pale, walishindana maneno ya sera. Hakuna siku kumekuwa na vita hapa ati kwa sababu Matiba anasimama Kiambu na ule Kibaki anasimama akitoka Nyeri. Neguo kana teguo? Mliona tukichomania mali hapa? Mliona vita hapa Central? Hapa Murang'a mliona tukichoma supermarket zetu? Haijawahi tokea. Wale watu walikuwa wanataka wanapata matatizo ni wale watu wa huko Central ambao walikuwa wamewekeza mali mbali na Central huko ambao kuna jamii nyingi. Kweli si kweli? Ikakuja 2002, miaka 10 baadaye, tukakuwa na rais ambaye alikuwa anatafuta kiti ya urais, Mheshimiwa Mwai Kibaki. Na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta vile vile alikuwa anataka kiti ya rais 2002. Si Kibaki alikuwa candidate wa NARC? Si Kibaki alikuwa candidate wa NARC? Si Uhuru alisimama kama candidate wa KANU 2002? Si wote walikuwa wanataka kuwa rais? Kuna siku mliona vita hapa Central kwa sababu Kibaki na Uhuru wanasimama urais?
Si walikuwa tu wanashindana mambo ya nani ataweza zaidi, na baadaye Mungu akawasaidia wote wakakuwa marais. Neguo kana teguo, walishindana, mzee Kibaki akapata, lakini hata ule Uhuru alikosa 202, baadaye akakuwa rais hapa 2013. Kweli si kweli? Mliona vita hapa Nyeri, Murang'a na Kiambu na Meru? Mliona tukisoma supermarket ya watu wetu? Niambieni ukweli, leo ni siku ya kuambiana ukweli. Kwa hivyo ule mtu anajificha katika mashindano ya siasa kuleta fujo, kuleta uharibifu wa mali, ajue huyo ndiye adui mkubwa wa watu wa Mount Kenya, kwa sababu ile supermarket unachoma, huyo mwenye hiyo supermarket ameajiri watoto 100 na hao watoto wanatoka hapa. Mimi nimeona wanabiashara wetu wanalia. Iko moja pale Kirinyaga pale Nice City, mtu ameweka pesa yake, maisha yake yote ameweka pesa yake. Saa hii karibu hiyo mahali ichomwe kabisa, ni vile polisi walifika mapema. Hapa Murang'a kuna wanabiashara ambao walikuwa milionea 2 weeks ago, saa hii ni fukara. Kweli si kweli? Na walikuwa wameandika vijana wetu. Hao vijana wataenda wapi? Kwa hivyo hii siasa ya fujo na vita, jameni, tuache. Mimi sijasema sisi zote tuelewane. Ule anataka kusimama asimame, na wengine tusimame, lakini mambo ya fujo, that one will not allow. Sijui kama tunaelewana, ama nyinyi mnataka tuwe watu wa kuchomeana mali? So wacha tushindane mambo ya sera, Muriu, mambo ya stima, mambo ya masoko, ajira, ni nani, ni kiongozi gani yako na ideas bora kuliko ule mwingine. Na mimi sitakubali kuona hiyo maneno ikitendeka hapa tena. Please, it is not right. Na mtu asiseme ati ni vile tuko na mirengo ya siasa. Mbona siku hiyo hapo nyuma tulikuwa na mirengo tofauti ya kisiasa na hatukuwa na uharibifu wa mali? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Bas, kwa hivyo mimi nataka niseme ya kwamba hapa hii dunia yetu hii, kama kuna watu hawataki program ya empowerment, wakuje hapa waseme mchana, wasiseme kwa mtandao. Wakuje hapa Maragua waseme empowerment ni mbaya, ama namna gani? Wakuje waseme mbele yenu, waseme hii empowerment haina maana. Kwa hivyo sisi for the time being, kwa sababu mumetuambia hii empowerment ni muhimu, kwa sasa tutaendelea na hii empowerment. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Bas, wakati nikifika hapo, nataka sasa niwapatie ile ujumbe ambaye nilikuwa nimekuja naye ya kusupport, alafu nitaelekea sehemu zingine, lakini nitarudi tena. Mumenikaribisha hapa tena, mumenikaribisha hapa Maragua, niende nifuatilie project zenu, alafu nirudi nifuatilie stima na hiyo barabara tumesema na footbridge na masoko, alafu nirudi kuleta makontrakta. Wangapi wanasema nimekaribishwa hapa jameni? Ama namna gani jameni?
Ile ya watu ya Washagi wale wanafukuzwa, wale tumeongea wa kujengewa.
Huyu mama ni fire. Unajua huyu mama ni noma jameni. Unajua nilikuwa nimeongea mambo mingi. Mimi nilikuwa nadhani ile mambo yote alikuwa ameniambia nimeongea. Kumbe kuna ingine nimebakisha. So mama wa Maua ameniambia wale wananchi wetu pale Kakuzi, ile familia 25, ameniambia DP utoki hapa kama ujengei hao watu. Wa Maua anatosha atoshi?
Ameniambia hiyo mahali unasema sijui unaenda Kisii, unaenda wapi, auendi, kwanza jengea hawa watu alafu tupatie ruhusa. Hata nyinyi mnasema hivyo? Hata nyinyi mnasema hivyo? Wacha nione wale wanaunga mkono Mheshimiwa Maua. Na kwa sababu nyinyi ndio boss, nyinyi ndio kusema. Si nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio mnaandika rais na kura yenu? Si ndio mnaandika wa Maua na kura yenu? Si nyinyi ndio kusema? So vile mmesema, hata mimi nimekubali nitajengea hao. So nitaachia mheshimiwa pesa ya kujengea hiyo families ambao siko na shida hapa. Na kwa sababu thank you. Asante sana. So kwa sababu najua huyu mheshimiwa ni kiongozi mzuri na sitaki kumwachia kesi. So tutapangana na yeye aende kwa hizo familia Jumatatu, na mimi nitawajengea all the 25 families. All the 25? All the 25? So nitamtuma na shilingi milioni 2 aende anunue mabati ya kutosha ya kujenga. Tuendelee tusiendelee? Thank you very much. Maragua hoye! Maragua hoye! Wale wengine pia wakuja wafanye kitu yao, ama namna gani? Simeona ile tumefanya. Wale wengine nao wakuja wafanye yao. Alafu tushindane na wera. Tushindane na wera. Ama namna gani jameni? Sio maneno ya fujo na fitina na mambo mingi na kutulecture. Kwacha tushindane kikazi. Alafu huko mbele Wakenya wataamua kwani iko nini? So wacha sasa niseme vile nilikuwa nakuja hapa, nilipigia rais simu nikamwambia nakuja hapa kwa watu wake wa Maragua. Ametuma salamu, mmepokea? Mmepokea salamu ya rais? Mmepokea salamu ya rais? Ameniambia mkimwalika angetaka kurudi hapa. Rais akuje. Rais akuje. Rais akuje. Wangapi wanaalika Rais William Ruto hapa jameni? Kwa sababu unajua rais akikuja hapa hatakuja bure. Mimi nao wengine tutamwekea pressure alete maendeleo hapa. Ama namna gani jameni? Ama namna gani? Kwa hivyo tutaleta rais na nitampatia salamu zenu. Maragua hoye! Maragua hoye! Vile vile mjue rais ni mtu ya kusema na kutenda. Kwa hivyo hiyo salamu amenituma sio salamu tu ya kusema, ni salamu pia ya kutenda kwa vikundi vya kina mama, kwa wanabiashara wadogo wadogo. Mnapokea hiyo salamu ya rais, hiyo ya kutenda? Nitangaze nisitangaze? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mbona nitoboe? Nitoboe? Niko na swali. Niko na swali. Mbona mnaniangalia hivi kama mnajua? Kwani kuna kitu mnajua? Kwani ni 100,000? Ni 150,000? Ni 200,000? Kwani mnajua pesa ya rais ni 300,000? Mumekataa 300 na 400,000? Mumekataa? Mdosi aongeze. Mdosi aongeze. Kwa sababu ni mtu ya bottom up na ni mtu ya two term. Aongeze. Ikifika 600 mumekataa. Nyinyi ndio mmemwandika kazi. Aongeze. Nyinyi ndio mnaandika rais na kura. Aongeze. Ifike 800,000.
820,000, 900, 910. Mumekataa? Wacha nione wale wanasema rais aongeze pesa hiyo, pesa ongeze, ongeze, ongeze. Na huku, na huku, na huku, na huku, na huku, na huku. Na huku, na huku, na huku, na huku, na huku, na huku, na huku. Na huku, na huku, na huku, na huku, na huku. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kwani imefika 1 million? Imefika 1 million? Bado. Bado. Niko na swali. Kwa nini mmesukuma mdosi namna hii? Ni mdosi yetu na ni mtu ya two term. Wacha nione harambee. Harambee. Wacha nione two term ya Rais William Ruto jameni. Huyo ni two term, eh? Wakiwa na Betty, hata Betty, hata Betty, hata huyu Betty ni two term. Wacha nione ya Betty harambee. Na iko three term ya Maua. Huyu wa Maua, huyu wa Maua ni three term, three term. Wacha nione salamu ya Maua jameni.